Sifu neno, usifu neno. Inua, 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 tawala, tawala, shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu. Hallelujah.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Yesu, nimetambua wewe ni mwema.
Baba, nimetambua unanipenda.
Kwetu nimetambua wewe ni mwema.
Baba, nimetambua unanipenda.
Unanipenda,
Unanipenda.
unanipenda,
Unanipenda.
unanijali,
Unanijali.
unaniponya,
Unaniponya.
unanipenda.
Unaniponya.
Vigelegele kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. Waimbaji, mwende mkachukue nafasi zenu. Kae. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Natumai nyote mwazima na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba yangu ningeomba tu unisalimie yule jirani yako uliye karibu naye. Hii ni niaba yangu, na tena pia ni furaha zaidi kuweza kujiunga kesha ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, ni wewe Yesu, wa kupewa sifa, ni wewe Yesu. Basi wacha tukaa bila kupoteza wakati. Naomba ndugu Alfred niombee.
Hai. Nahungarare kisha ukafunge macho uvoye bai. Tusimame niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati na majira haya tuko mbele zako kama wanao. Baba, umetupa nguvu siku ya leo, tumefika mahali hapa, tunasema ni asante. Si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uweza wako, tunasema ni asante. Tazama, imefika wakati wa kusikia sauti yako, na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Ingia ndani mwako, vaa kinywa chake, ukanene ndani yake, nawe sifa na utukufu utarudishia. Zaidi ya yote tukasikie kutokana kwako, ili Baba tukasafishe njia yetu, na ni kwako Kristo tumeomba hata kuamini. Amina.
Asante mtumishi. Wacha tukapate kuingia kwenye neno. Basi kichwa changu cha neno la leo, kesha hii, usiku huu, umebarikiwa wewe ambaye umeacha usingizi na kuweza kuja kwa kesha hii.
Maana kuna wengine saa hii wanakesha kwa mambo yao mengine, na kuna wengine wanalala na wanakorota usingizi mahali walipo, hata ikizidi sana wanaota. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa umeacha usingizi kwa ajili ya kesha ya leo, basi naomba tu ujipigie makofi mwenyewe. Maana kuna wengine wanatamani kuja kwa hii kesha lakini wamekosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekosa nafasi kwa mambo ya kidunia, na kuna wengine wamekosa nafasi kwa shughuli ambazo haziwezi kupingika. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ambaye umepata hiyo nafasi ya kuweza kuja kwa kesha hii, ni neema iliyo kubwa zaidi kwa kuja kusikiza neno la Mungu kuliko kusikiza mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa nimetanguliza kichwa changu cha neno hili kuhusu kufunga ndoa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kufunga ndoa na, ama nimezungumza neno gumu jameni? Ama ni ndoa gani ambayo pengine unaona kwamba ni sahihi kwako wewe, ya Yesu ama ya kidunia? Basi mimi nazungumzia kuhusu kufunga ndoa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana singesema hivi, nasema hivi kwa sababu wengi wametekwa na ulimwengu, wengi wametekwa na mambo ya ndoa za kawaida za dunia hii, mpaka wamekuwa busy na mambo ya ndoa za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona inafikia mahali mpaka unachanganyikiwa, unakosa kusoma neno la Mungu, ama unakosa hata pia kumwabudu huyu Yesu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kawaida ya duniani kwa sababu hiyo ndio imepangwa katika maisha yetu. Lakini pia kunayo nafasi ya kuweza kumsikiza huyu Yesu anasema nini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba wengi wamebobea sana mambo ya ndoa ya kidunia hii, dunia hii, kuliko kubobea mambo ya Yesu, kuliko kubobea ndoa ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ili kuweka akili zako na moyo wako wote, kama vile neno linavyosema ya kwamba akili zako zote na moyo wako wote umuishie huyo aliye juu, aliyekuumba wewe na akakutia uhai. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kunielewa zaidi, wacha tufungue maandiko ili tujue ni nini Yesu anataka kwako usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi tena na umpigie Yesu makofi. Hayapendezi hayo makofi jameni. Hata kama pengine usingizi huko, lakini hapo sasa imezidi. Nitahesabu 1
Power off.
2, mko tayari? 3, piga makofi, pigia makofi Yesu. Na shangwe na vigelegele. Yesu ni muhimu jameni. Maana isingekuwa muhimu asingekupa nafasi siku ya leo kuja kushuhudia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuwa pamoja ama kuweza kuweka akili pamoja na kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende msomaji, wacha tuende tu Isaia 54. Isaia 54:5. Umefika? Ngoja nifike na mimi ili tuende kwa pamoja.
Sawa, twende.
Kitabu ni ya Isaya mlango wa 54 mstari wa 5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Amina. Wachia hapo tu mtumishi. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa imeeleza wazi ya kwamba mume uliyefunga naye ndoa kwa mara ya kwanza ni nani? Huyo ndiye wa kwanza. Hata kama pengine hujamjua Yesu wakati ule wa zama za kale, ulikuwa unatembea tu na mambo ya kiulimwengu. Lakini sasa wakati ulipomjua tayari yeye anakuambia alishakujua kutokea wewe bado hujazaliwa. Kwa hivyo ina maana ndoa yako ilifungishwa ikiwa bado uko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye anayejua uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuambia ya kwamba mimi nilikujua kabla hatangu hata hujazaliwa. Yeye alishakujua tayari. Kwa hivyo ina maana ndoa yetu sisi na Kristo ilifungwa kabla hata hatujajua mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ulipozaliwa, sasa ndo ukaanza kujua mambo ya ulimwengu, mema na mabaya, kama vile sheria ya Adam alipopewa katika lile shamba la Edeni. Wakati kunayo mema na mabaya utakapoyajua, unaona, akachaguzwa ya kwamba kunayo mema tena na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa haya mema ambayo sasa yamezungumziwa ni yale mema ambayo wewe, ambaye sasa mimi na wewe leo hii tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikiza hayo mema, yale mabaya tumeachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa leo tuko ndani ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye ndiye muumba wetu, tena mume wetu aliyetuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wewe unaweza kuwa na ufahamu wa hili neno. Unaweza kuwa nao ufahamu wa hili neno na unajua ninazungumzia nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayetutazama pale anaona ya kwamba ni mageni kwake, kwa sababu yeye amezoea tu mambo na kufanikiwa, mambo na baraka zimiminike, lakini hajui kabisa maana ya yeye kuwa hapa duniani, maana ya yeye Yesu kumuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye anachokijua tu ni anapozaliwa katika chini ya jua hili, anajua tu kufanikiwa, anajua maisha mazuri, anajua tu kubarikiwa, anajua ndoa nzuri. Hata inapomletea shida hiyo ndoa, huwa anapigwa na mshangao, kwa sababu ni jambo la kushangaza kwake. Anajua yeye kwamba yeye anapooa basi yeye anatarajia kwamba aishi vyema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapoanza kuja changamoto ya mambo na ndoa, sasa yeye anaanza kushangaa, kwani inakuwa hivi? Anaanza kushangaa, anamlilia Mungu hata ambaye pengine hamjui, lakini sasa siku hiyo atamlilia kwa sababu anaona kwamba nyumba yake inaenda sivyo. Lakini ukumbuke huyo mtu hamjui. Pengine anajua kwamba kunaye Mungu, lakini hajui ndani yake anataka nini. Lakini siku hiyo matatizo atakaposhuka ndani ya nyumba yake, matatizo atakapomjilia ndani ya nyumba yake, basi yeye ndo wakati wake wa kumlilia nani? Mungu. La ukumbuke, usisahau ya kwamba huyo mtu hajajua kwamba Mungu anataka nini kwake. Hilo usisahau, kwa sababu yeye anachokijua ni kwamba ni maisha yaende vizuri kwake. Na pia wakati ndoa yake inapoenda vizuri, pia atarajie ya kwamba kunayo mafanikio, kunayo maisha mazuri. Ndio maana hata unaona wahubiri wengi wanahubiri mambo na mafanikio, wamesahau ya kwamba Mungu anataka nini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anahubiri mambo na kufanikiwa, anahubiri mambo na ndoa, hawaambii ukweli ya kwamba Mungu anataka nini kwao. Neno la kweli ndani yao halimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanapambana na mambo ya kidunia, lakini hawapambani na mambo ya nini Yesu anataka kwao. Hawapambani na nini Mungu anataka kwao. Hao ni kupambana na mambo ya ulimwengu. Ndio maana hata akili zao zote zimeishia na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Hawana habari ya kwamba Mungu anataka nini kwao. Hawana habari ya kwamba Mungu aliwaumba na akawatia uhai. Je, unajua ni nini kilichopitia hapo wakati ulipokuwa unaumbwa wewe? Ndio maana hata hapa anasema ya kwamba muumba wako ni mume wako. Hili jambo linaposikiwa na mtu wa nje anashangaa huyu anazungumzia nini? Ama pengine pengine inaweza kuwa pengine ni andiko limeenda sivyo, ama pengine hata hilo Biblia ni zile feki. Lakini ni ukweli ulio ndani ya neno la Mungu ya kwamba wewe ni mume wa Yesu Kristo. Wewe ni mume wa Mungu, kwa sababu alipokuumba wewe hukujijua unaumbwa vipi, mpaka ndio maana uko hapa. Na hata pia wacha nikwambie hivi, huna ufahamu ya kwamba uliumbwa vipi wewe. Unaofahamu ya kwamba uliumbwa vipi? Unaofahamu ya kwamba Mungu alikuumba vipi? Unaofahamu ya kwamba Mungu alikutia uhai mpaka saa hii leo unapumua? Unaofahamu? Hakuna. Kwa sababu wewe umebobea mambo ya kidunia. Wewe umebobea mambo ambayo hata hayana maana kwako. Unasahau Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mtu anaposikia neno hili anaona kwamba ni jambo geni kwake sana. Anatarajia kwamba wewe umhubirie kwamba ndoa yake ipone. Anatarajia kwamba umhubirie kwamba maisha yake yaende vizuri. Anatarajia umhubirie kwamba mafanikio kwake nyumbani yajae tele kwa tele. Anatarajia kwamba umhubirie kwamba baraka zimiminike. Hatarajia kwamba Mungu anataka nini kwake. Hatarajii. Anachokitarajia yeye ni ajue kwamba mimi nitaishi vipi. Mimi nitaishi vipi? Je, maisha ya baadaye mimi nitaishi vipi? Je, wanangu wanataka kusoma? Wanangu wanataka kuishi maisha ya baadaye, inafaa niwaweke nini? Inaitwa nini ile? Kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Uko busy na mambo ya kuangalia maisha ya watoto wako, uko busy na mambo ya kuangalia kwamba sasa inafaa kabisa niwafungulie akaunti, ili hata wakati wanapoanza kuja kuanza maisha yao hao binafsi, wao wamejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wewe unapiga mahesabu hayo sahihi ya kwamba sasa hata wanapokuja kuwa katika maisha wawe maisha yao si mabaya, ni mazuri tu. Unaona, unapiga mahesabu ya kwamba wewe uishi maisha ambayo hata wakati pengine kama mwili umekuja kuchoka, unakaa vizuri, unastarehe, maisha raha mstarehe. Yaani wewe huna wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Unalisha unafungua vimbuzi vyako, unafungua ving'ombe vyako, unaenda ukalishe na unakaa unatulia, unaona sasa ni maziwa pale, unakamua vizuri. Yaani unapanga maisha. Lakini sasa kitu ambacho wanakikosea ni kwamba hayo yote hayana wasiwasi. Hayo yote ni sawa, maana ni mambo ya duniani. Lakini unaambiwa ya kwamba mwanzo ni nani ambaye unastahili umtangulize ndani, ili ujue hata zile mali zako ambazo ni za kidunia unajua utazitumia vipi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi ya nguvu. Maana yeye ndiye aliyekupa nafasi ya kufika mahali hapa kesha hii. Ujumbe huu si kwamba ni wangu, ujumbe huu upokee kwa njia ambayo utafanyia kazi ndani yako. Usiniangalie jinsi nilivyo, maana mtu yoyote anaweza pewa neno la Mungu na likatumika kwa njia ambayo pengine wewe hukutarajia, na ukawa na ushuhuda ndani yako kwa ajili ya lile neno ambalo pengine ulilisikia wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lifanye kazi kama vile Yakobo anavyosema, usiwe msikilizaji wa neno tu, bali ukapate kuwa mtendaji wa hilo neno. Ni nafasi yako sahihi ukalitende neno la Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Wacha basi tuende katika Wakorintho 7 mstari ule wa 29. Hebu tuangalie hapo mtumishi. Kwa haraka, sijaangalia masaa lakini najua okay, sawa. Nimeona.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari ule wa 29. Wakorintho wa kwanza 7 mstari ule wa 29. 7:7.
Mstari wa 29. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi.
Muda uliobakia si, endelea.
Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana,
Tokea sasa. Amina. Endelea.
na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi.
Hawalii tena. Tulia hapo hapo mtumishi. Tulia hapo hapo. Neno linatuambia nini? Muda uliobakia sasa. Acha ule uliokuwa nyuma yako. Muda uliobakia sasa ni uwe kama hauna bibi, ni uwe kama haujaoa. Si kwamba hati pengine nakataa kuoa, lakini ni uwe kama hauja, lakini kazi yako uwe unamtumikia. Hebu nakupa mfano mzuri tu, sitawasema kwa majina, lakini sasa ukumbuke wewe unapokuwa na shughuli zako huko, lakini ukumbuke hapa watu wako 24/7 wako hapa, waliojitolea kumtumikia nani? Waliojitolea kumtumikia nani? Kwa hivyo, kwani unataka kuniambia hao hawana mabibi? Si wanao? Lakini mbona wako busy na mambo ya hapa? Jiulize wewe ndugu unayenitazama, hata pengine unaniangalia, mbona wako busy na mambo ya Bwana? Lakini kuna wengine wanangungunika wakisema hao nini. Ukumbuke huyo mtu ana changamoto kwa kwenye nyumbani, lakini haioni kitu hiyo changamoto, anaona kwamba Yesu anasema nini ndani yake. Ndio maana kila siku unamuona hapa. Kuna wengine wanasema kwamba ni mchezo tu, ni mchezo tu. Na kuna vita vinavyopigwa huko kwa nyumba yake, lakini yeye anasema kwamba mimi ni mimi na yeye. Haangalii vile vita vinavyopigwa kule kwa nyumba yake, anachokitazama kwamba ni Yesu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapopigwa kidogo tu unaanza kutetemeka tayari. Unapopigwa kidogo unaanza kutetemeka, unaanza kususia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejitolea, wako radhi kabisa wapigwe vita, lakini wajue wanamtumikia Yesu. Ndio maana maandiko yanakwambia ni afadhali uwe kama hauna. Hii inamaanisha nini? Kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, kumtumikia Yesu kwa roho na kweli, kutimiza maandiko yake yanayosema kwamba tumtumikie kwa akili zetu zote, kwa mawazo yetu yote, kwa maisha yetu yote kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumtumikie yeye. Huyo mtu ametimiza nini? Maandiko. Wako hapa hawaoni maisha ni nini, lakini sasa wako hapa wanamtumikia nani? Yesu. Wako hapa wanamtumikia nani? Yesu. Hawaoni ya kwamba wameoa, lakini wanasema kwamba wacha iwe vile itakavyokuwa, lakini sisi tunamtumikia nani? Ndio maana unaambiwa na iwe kama hauna, ili upate nafasi ya kumtumikia nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninazungumzia hivi kwa sababu gani? Ninazungumzia hivi kwa sababu ya yule ambaye Yesu yuko ndani yake. Maana kama Yesu hayuko ndani yako, haya hayawezi kutokea kwako. Maana ni vigumu mno kama Yesu hakai ndani yako, tena unatarajia kwamba wewe utavumilia vile vita ambavyo unavipigwa kule nyumbani. Lazima utarudi na nyuma, kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku Yesu akiwa ndani yako, wewe hutajali vile vita ambavyo vinapigwa kule, kwa sababu utasema kwamba mimi na mimi na ye. Yohana Mtakatifu 14:7. Tuendelee polepole hapo tupate kitu. Yohana Mtakatifu, tuzungumzie wale ambao wanafanya haya mambo, ndani yao kuna nini?
Kinachofanyika. Ndio maana unamuona kila siku hapa. Ndio maana unamuona anamtumikia Yesu kama vile hana nyumbani, kama vile yani yeye hayaoni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapo mtumishi.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Ndio.
Mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba,
Ndio. Tuonyeshe Baba kutosha huyo. Yatutosha.
yatutosha. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam. Ndio.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndio.
Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Tulia, tulia mtumishi, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hivyo hivyo. Wewe tusimama tu, sijakwambia ukae mtumishi. Bado kuna mambo mazuri hapo chini. Amekwambia ndani ya Baba yu ndani ya, alafu endelea. Nataka wasikie wasikilizaji pia, wao wasikie kuna nini kinaendelea hapo.
Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndio. Baba akae ndani yangu, Ndio.
11.
Ndio.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Mnaona sasa? Sasa hii, amina. Mtumishi, kaa kidogo. Sasa tumeonyeshwa kwamba wale ambao wanakuja hapa kazi yao iko wapi? Maana huyo Yesu anasema kwamba yuko ndani ya Baba na Baba ndani ya, na kwa hiyo kama pengine yuko ndani ya Baba na Baba ndani yake, ina maana basi ukimpokea yeye naye unampa nafasi ya kukaa ndani yako na afanye kazi na we. Na anapofanya kazi na wewe, ukumbuke yale mapenzi yake lazima utayatimiza. Hautajali vita vinavyoendelea huko nje, hautajali vita vya kwako nyumbani, hautajali wewe, utakuwa unamwangalia nani? Hebu nipeni sauti kidogo. Utakuwa unamwangalia nani? Nani? Sasa kama unamwangalia Kristo, utajali maneno yanayoongelewa huko kwako nyumbani? Eti akwambie kwamba sasa wewe nawe, sasa una wewe nawe, kwani hakuna wengine huko? Kwani si wewe upumzike kidogo? Wewe nawe basi si umpatie nafasi fulani. Hicho ni kibali chake alichopewa, na akikosa tu ukumbuke amekosa tena kikubwa ndani yake. Na ukumbuke, wacha nikwambie kitu siri moja. Huyo mtu unayemuona hapa kila siku, hebu wacha akose tu siku moja. Acha akose tu siku moja. Mbali na yeye aliye juu kumshuhudia yeye mwenyewe, ataingia kwa sisi ama ataingia kwa mtu mwingine. Mbona mtumishi leo hukuja? Mbona tunashangaa leo hatukukuona? Kuna shida gani? Lazima tujulikane kuna shida gani. Sasa ukumbuke kile kinywa anachokitamka, ukumbuke si eti ni yeye, hapana, ni yeye aliye. Si unaona amepunguza point hapo. Kwa hiyo ukiwa umekubali kumtumikia Yesu, ikiwa umekubali kumtumikia huyu Mungu aliye hai, aliyekuumba na akakutia uhai, kubali vita. Maana alisema kwamba yule atakayenifuata mimi, Ni aubebe msalaba wangu na afanye nini? Tena ajikane. Unaambiwa hapo nyuma, unaambiwa ajikane nafsi yake, yani ajikane, achane na mambo ya ajidharau na aanze kumfuata huyu Yesu. Nafikiria huo msalaba ni ule msalaba tunaoona kwa wale wa sabato wetu ambao wanafanya msalaba kila siku. Anaenda kutandikwa eti kwenye msalaba, hata anajiigiza yeye ni Yesu. Jameni. Hii si ni kumkufuru Mungu live kabisa. Hivi wewe nakwambia hivi, wewe ukavumilie misumari aliyogongwa Yesu, ukaivumilie wewe. Mtu wewe kama mimi tu ukavumilie misumari, si unajitesa jameni? Alafu tena isitoshe, kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba hata pengine mbingu hutaiona. Alafu mateso yote umeyapitia. Just imagine. Mateso yote umeyapitia, alafu mbingu hutaiona. Si ni jambo la kusikitisha sana hili? Alafu kumbuke wewe ukikumbuka hivi yale mateso ulikuwa ukipitia, unaonyesha watu kwamba ni siku ya Yesu alipopigwa msalabani, watu wanashangilia wakisema kwamba anasherehekea siku. Kuna yule anayeumia pale, na kuna wale wanaostarehe, na kuna wale wanaoenda kwa uzinzi, na kuna wale wanaofanya starehe tofauti tofauti. Tena hao wote ukiwauliza mnastarehe, mnasherehekea siku gani? Wanasema tunasherehekea siku ya kugongwa msalabani Yesu. Jiulize, huyu mtu yuko baa na anakwambia maneno hayo. Jiulize, huyu mtu pengine hata ameshikwa na bibi, ama pengine anatembea bibi mwenyewe, bibi ya mwenyewe. Tena yeye anazungumza kwamba anasherehekea siku ya kuzaliwa, siku ya kugongwa Yesu msalabani. Sasa hebu jiulize, hili jambo unalichukuliaje wewe kama wewe? Huyu Yesu yuko ndani yake kweli? Maana angelikuwa ndani yake, hangechukulia vile alivyofanywa Yesu. Angejua kwamba Yesu anamaanisha nini ule msalaba. Na angelijua mambo ya msalaba unasema nini, angejua kwamba amezaliwa upya tena ndani yangu na anakaa ndani yangu, na kazi zake alizozifanya, kama vile anasema hamsadiki kazi zangu nilizozifanya. Maana kama hamniamini mimi, basi sadikini zile kazi zangu ambazo nimezifanya. Lakini mbona hamzisadiki hizo kazi? Si ndio? Kwa hiyo akiwa ndani yako lazima utajua kwamba ni nini anataka kwako, nao utafanya mapenzi yake kama vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tuko pamoja. Natumai na hata kama pengine najua kuna wengine ni uchovu kidogo umewapitia, lakini natumai hili neno limewafikia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie masaa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nimebaki na kama dakika 5 hapo, wacha nizitumie kwa makini. Tukiangalia Yohana Mtakatifu, tumeelezewa hilo jambo. Tukiangalia Isaia pia ametuelezea kwamba ni muumba tena ni mume wetu. Tukiangalia Wakorintho pia inatuelezea kwamba achana na mambo ya kiulimwengu, achana na mambo ya kwamba watu wananungunika vipi, achana na mambo ambayo pengine unayapata huko nje yanakuvunja moyo mpaka unakosa kufata ile njia ya Mungu anayoitaka. Wachana na hayo mambo, hayo yamepitwa na wakati. Kilichobakia ni kumtazama Yesu. Kilichobakia ni kumwona huyu Yesu anataka nini ndani yako. Kilichobakia saa hii ni kuangalia sasa hapa mahali tumefikia sasa. Je, hiyo mbingu tutaiona? Uhesabu zile siku ambazo unaishi hapa duniani na matendo yako ambayo unayatenda hapa duniani. Acha ile kwamba ni pengine ukikaa una umaro unasema, oh, unajua kazi za kanisani ni nyingi, oh sijui unajua, oh sijui pengine unajua tumechanganyiwa na kila kitu ndani yetu, oh sijui. Yaani unalalamika, unalalamika, haujui ndani yako nini anataka Mungu. Haya malalamishi yanatoka na wapi? Mtumikie Mungu tu, maana anakuhitaji umtumikie, na wewe mpe nafasi ndani yako akufanyie kazi. Haya malalamishi ni ya nini? Haya kwamba mimi naona mimi napoteza wakati ni wa nini?
Ni nafasi yako kumtumikia nani? Mungu. Tuachane na vituko vya ulimwengu. Tuachane na mambo ya kiulimwengu. Ni vingi na tena vinavunja moyo, vinaweza kukuregesha nyuma, vinaweza kukosa hata pengine kumtumikia huyu Yesu. Lakini ni wakati wako mzuri, na hata hizi nyakati ambazo ni za mwisho. Kwanza inalenga kabisa kwa vijana wetu, maana hao ndio wanaanza maisha. Na ni rahisi sana kutekwa na ulimwengu. Kwa hiyo ni vizuri sana pia vijana wetu wajue kwamba neno linasema nini ndani yao, na Yesu akiwa ndani yako anataka nini ndani yako. Hautakimbilia maboyfriend na magirlfriend, hautakimbilia. Utahitaji kujua huyu Yesu anataka nini ndani yako. Hautakuwa na muda wa kujisumbua na mambo ya kiulimwengu. Utakuwa una muda wa kumtafuta huyu Yesu anataka nini ndani yako, nao utatembea naye na utazidi kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi, ila wacha tu niimbe nyimbo ya kuabudu alafu tumalizie hapo. Naomba mkaweze, usimwache huyu Yesu, maana ni mwaminifu ndani ya maisha yako. Yeah. Yesu. Hallelujah.
Yes.
Yesu nisiaibike milele. Mkimbilia
Nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele.
Oh, nimemkimbilia huyu Yesu nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimemkimbilia huyu Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimemkimbilia ewe Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimemkimbilia ewe Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana siku ya leo Yesu, ukapate kuwa pamoja nami.
Oh, yes.
Neno lako likazae matunda yapasayo toba ndani yangu. Hili neno lisiwe geni kwangu, bali likapate kudumu ndani yangu. Maana pasipo wewe Bwana niende wapi Yesu? Nimekukimbilia wewe Yesu, ndiyo msaada wangu. Acha Yesu ukapate kuwa pamoja nami. Roho ya manunguniko ndani yangu ikapate kuondoka. Roho ambayo haina shukurani ndani yangu ikapate kuondoka.
Yeah.
Roho ya uoga ndani yangu ikapate kuondoka.
Oh, naweza Bwana.
Roho ya kuogopa maneno ndani yangu ikapate kuniondokea.
Yeah.
Wewe Yesu, nimekukimbilia siku ya leo. Wewe Yesu, usiku wa leo nimekukimbilia wewe.
Ndiyo Bwana.
Maana sina kimbilio lingine isipokuwa wewe Yesu. Yesu, chukua nafasi siku ya leo. Yesu, chukua nafasi Baba.
Oh,
Yesu, ninaomba ukapate kuwa pamoja nasi.
ndiyo Yesu Kristo.
Kesha hii isiwe ya kawaida Bwana Yesu, maana ni wewe peke yake ambaye tunakuhitaji ndani yetu.
Ndiyo Bwana.
Oh Yesu, tunakulilia asubuhi jioni ya leo. Kesha hii Bwana isiende bure, isipite Bwana, acha ikatende jambo ndani yetu. Asante maana unaweza Bwana, unaweza Yesu.
Ndiyo Bwana.
Hata vipindi vyote ambavyo viko mbele yetu Bwana, acha vikatupake mafuta, acha vikatuinue, acha vikatufungue masikio ya ndani, acha zikatufungue hata macho ya ndani, tukasikie neno lako Bwana, na likapate kutujaza Roho wako Mfalme.
Oh,
Ukakae ndani yetu Mfalme, ukatende kazi ndani yetu Bwana.
Yale ambayo tunaona ya kwamba hayawezekani, acha usiku wa leo yakawezekane, na ukatende jambo Mfalme.
Ndiyo Yesu. Oh, naweza Bwana.
Tunayemkataa ule roho wa kutuvunja moyo kila wakati.
Yes.
Haya Yesu, tunaomba huyo roho akapate kushindwa ndani yetu.
Yes.
Tunamkemea usiku wa leo, hana uweza wala mamlaka.
Kemea. Yes.
Tunamkemea sasa katika
Kemea jina la Yesu
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu.
Kristo.
Tunaomba Mfalme wa amani, tunajua ya kwamba wewe ndiwe mwanzo tena mwisho.
Yes.
Wewe ndiwe uliyetumba Baba, ukatutia uhai Yesu.
Ndiyo Bwana. Yes.
Hatujui kilichofanyika ndani yetu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Ndio maana Bwana tunaliinua jina lako siku wa leo.
Yes.
Yesu, simama na hata mchungaji wako, maana najua ya kwamba vita ni vikali tu.
Ndiyo Bwana.
Kunao ambao wako humo kando kando Mfalme, wakidai ya kwamba ni wako na roho ndani yao, lakini ni wale roho tu ambayo inavunja moyo. Yesu, simama Mfalme, ukamtetee, mpiganie, mshike mkono, ukamtetee Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu Kristo.
Asante maana unaweza Bwana, asante maana hakuna kama wewe, na ninashukuru maana na wewe peke yake Mfalme, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Sante Bwana. Oh Yesu. Ndiyo Bwana. Amina.